Geita Gold ambayo ilimaliza mzunguko wa kwanza ikiwa mkiani Ramadhan Mbwaduke, sasa hivi imeingia kwenye nne bora, na nikwambie kwamba nne bora ni dili, kwa sababu upo uwezekano kwamba bingwa wa ligi ndo akawa bingwa wa Azam Federation Cup, sijui umeelewa, ama mshindi wa pili wa ligi akawa ndo mshindi wa pili wa Azam Federation Cup.
Ndio.
Kwa maana hiyo timu moja mpaka nne, ushanielewa bwana, zikawa favored zote zikaenda kwenye mashindano ya kimataifa, mbili zikienda shirikisho na mbili zikienda Champions League.
Ndio.
Asante sana Simba Sports Club.
Ndio. Ni jambo la heri kwao, lakini nilichotaka kuambia ni kwamba wasibweteke, bado mechi 8, ushindani bado uko mkubwa sana, kwa sababu kuna ukweli fulani hivi watu hawausemi vizuri. Wanakuambia Simba Yanga wana ligi yao, alafu nyingine zina ligi yao. Hapana. Kuna Yanga wana ligi yao, kuna Simba wana ligi yao, alafu kuna nyingine zina ligi yao.
Ehe, tusaidie hapo.
Nitakufafanulia.
Ehe.
Mpaka hapa tulipo hapa. Yanga ligi yao ni moja tu, ubingwa wa ligi kuu. Hawapigani kingine kwa sababu nafasi ya kimataifa tayari wana uhakika. Anayeweza kumtoa pale juu ni mmoja tu, anaitwa Simba. Azam wakishinda zote ndo wanatimiza pointi ambazo Yanga wanazo. Kwa hiyo Yanga wafungwe zote, alafu Azam washinde zote, watafikisha pointi sawa na Yanga. Kwa hiyo Yanga itakuwa ya tatu kama wataizidi goal difference. Kwa hiyo Yanga wanapigania kitu kimoja tu, kimataifa tayari hawaogopi kushuka daraja. Simba wanapigania mambo matatu. Kwanza, ubingwa. Pili, uhakika kushiriki michuano ya kimataifa. Tatu, kupigania kutoshuka daraja Simba.
Simba anaweza kushuka daraja?
Yes.
Simba.
Ndio, Simba wana pointi 43.
Unatania. Wewe tatu eh?
Timu ya Mkiani ina pointi ngapi?
21.
21, wamebakiza mechi ngapi?
8. Kweli kweli. Kwa Yanga hawezi kushuka daraja.
Sawa. Sio 8, 9.
9.
Ya Mkiani Coast imecheza mechi 21. 9 mara tatu ngapi? 27. 27 jumlisha 21.
Kwa hata Geita wako safe bado. Hamna tena.
Sio Geita tu, nakwambia kuanzia Simba, maana kuna watu wanasema kuna Yanga na Simba. Sio Yanga na Simba.
Sawa, tutakuja huko kwenye nani.